Mara nne tunapaswa kuiga viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba. Tunahitajika kuangalia mpira, tusitake kuongea kitu ambacho hakiwezi. Mpira unahitajika kuangaliwa na mpira una heshima yake, umeelewa? Kikubwa ninachotaka kuambia mashabiki wa Simba, popote anapotoka afike nyumbani salama. Huu ndo mpira, sio kukaa kwenye media na kutukana, sio kukaa kwenye media unaongea ovyo, sababu unapoongea chochote unachokiongea hauwezi kusababisha Simba kuchukua ubingwa msimu huu. Maanake msimu umefanyaje? Umeisha. Tuongelee msimu unaofuata. Tuambie viongozi wetu mmepungukiwa hapa, fanyeni hivi na sisi tufanyaje? Tuchukue ubingwa. Na kingine vile vile viongozi wameshindwa kuwapa mashabiki wao marejesho kama dabi ipo. Hicho kitu mashabiki wa Simba wameumia sana. Na isitoshe vile vile nataka niseme kitu kimoja. Siwezi kuondoka bila kumpongeza Mama Samia. Mama Samia ni rais mwenye kupenda mpira. Dabi ilikuwa inazungushwa zungushwa, lakini mama akasimama imara. Mama unaweza kusema kama mwanaume akasema tarehe 25 chezeni, na hapo tufanyaje? Wamecheza.
Rais, muda ule wakati tunapiga story uliniambia ikifungwa hii mechi uvue kofia, unyolewe upara na mashabiki wa Yanga wote wakupige makwenzi. Uko tayari kutekeleza ahadi yako sasa hivi?
Hiyo ahadi niliiweka, lakini mashabiki wa Yanga wananijua mimi vizuri, Mzee wa Ungo kama rais, wakaniambiaje, Mzee wa Ungo tumekusamehe kwa kuwa wewe uliongea kama ni kwenye sports ya nini ya mpira.
Jamani.
Mashabiki wa Yanga ongee wenyewe, walinisamehe.
Msamehe.
Huyu bwana kwa kuwa mwenyewe kakiri na mtu akikosea, unajua na Mungu, Mwenyezi Mungu anakuambia samehe saba mara 70. Amekiri, ameomba msamaha, sisi tumemsamehe.
Na kama unahitaji kuna kiwembe waninyoe, hamna shida.
Bana, tumnyoe bana sasa hivi.
Wacheni, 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 wacheni. Sisi ni Wanayanga ni waungwana.
Samehe.
Wanayanga ni Siku zote tunataka mpira uchezwe uwanjani.
waungwana.
Mimi siku zote wote namkumbuka, kuna kiongozi mmoja nampa big up sana mzee, leo big up chila tena.
Mentality inakuwa ni tofauti.
Kwa upande wako leo hii Yanga nani amecheza kwa sema kweli
Wachezaji wa Yanga waliocheza vizuri leo. Yanga timu nzima imecheza vizuri, kuanzia kwa golikipa na wachezaji wengine wote, ila kikubwa Pacome Zouzoua. Pacome amenifurahisha.
Kwa rasmi ni kwamba Pacome ni zaidi ya Elie Mpanzu.
Pacome, subiri, sio zaidi ya Elie Mpanzu. Ila kama naambiwa mimi hapa bwana, tuambie MVP wako nani? Pacome Zouzoua anaambia. Anajua mpira na anajua kila kitu.
Unamzungumziaje kocha Fadlu Davids?
Kocha Fadlu kocha mzuri. Fadlu ni kocha mzuri, sema leo naweza nikasema labda aliteleza. Lakini kocha mzuri. Tumpe muda, tumpe wachezaji ambao anawataka.
Ikitokea kuna nafasi ya kusajili mchezaji gani hatakiwi kuwepo Simba?
Ambaye anatakiwaje?
Ambaye hatakiwi kuwepo. Msimu umeisha.
Chamou, Leonel Ateba,